Wakati umeondoka hapa mchungaji, dakika kidogo tu, na sisi kama wahudumu tulikuwa hapa chini wakati ile wa maombi. Sasa mchungaji ametoka tu, na sisi tukawa tunajaribu kuwahi tuingie kwenye gari tuweze kuondoka pamoja na mhubiri. Ghafla nikaona kama vile hapa pana commotion, kama kuna watu wamekusanyika, kuna majadiliano ya ghafla. Nikasema wacha niangalie ni kitu gani hiki kinaendelea. Nikakuta huyu mama yuko na watu wachache ambao walikuwepo wahudumu, akawa akijaribu kueleza lililomtokea. Akawa anasema kwamba jamani, kwa nini hamjanipa nafasi angalau nitoe tu ushuhuda, kwa sababu nategemea nimekuwepo leo tu, inawezekana kesho nisiwepo kwenye mkutano, na nimekuja kutoka Dar es Salaam na nimekuja tu kumwona mdogo wangu na nategemea nirudi tena Dar es Salaam, lakini kuna jambo ambalo ni kubwa sana Bwana amenitendea, nilitamani niliseme, simngenipa tu nafasi niongee. Lakini tukaona kwamba pengine sio wakati mwafaka wa kumruhusu aongee wakati huo, wakati makutano wanatawanyika. Tukamwambia Mungu akubariki dada, tutamfikishia mhubiri kama vile ulivyotuelezea. Kwa hiyo ndicho tulichokifanya.
Nilisema kama mara mbili mara tatu kimoyomoyo, nikasema Mungu wa mbinguni, si ungemzuia tu asafiri kesho, ili kule kiwanjani, yani leo akazungumze yeye mwenyewe, watu wasikie. Basi mimi nimekuja hapa, nilikuwa nimeshasahau, sijui nimekumbukaje niliposimama hapa. Nitaka leo nifungue Biblia nianze mapema, nikakumbuka kuangalia kule nazungumza, wakati nikiangalia kule nikaona, nikasema si yule pale ameketi bado. Njoo mama, pande kwenye jukwaa tena, imebadilika na sura. Panda kwenye jukwaa, mpeni mic. Tarime, Tarime, wakati wako umewadia. Peni mic. Ongea mama, tena mimi nitaketi nikupishe. Ongea.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kuwepo kwenye madhabahu hii na pia namshukuru Mungu kwa tendo nililotendewa jana. Kwa kweli nilisikia moyo kama unataka kupasuka. Mimi kifupi sio mwenyeji wa huu mji na nilikuwa sijawahi kufika katika huu mji, ila nilikuja kutokana na mdogo wangu alinikuta nikiwa Mwanza kwa wazazi wetu, akaniambia dada, haiwezekani uondoke bila kufika Tarime, kwa hiyo tunaondoka wote. Nikakataa, nikamwambia hapana, mimi siwezi kwenda huko kwa sababu nina mambo mengi. Akaniambia lazima tuondoke. Basi kifupi nikawa nimekuja. Siku ya kwanza nikasikia mahubiri nikiwa katika ofisi yake mdogo wangu, nikasikia mahubiri.
Kitakachokuja kuzaliwa kiume kinachoitwa mwana Adamu, mwana wa Adamu. Ataitwa mwana wa Adamu kwa sababu wewe Mary Mariam ni uzao wa Adamu. Ni kwa sababu hiyo tu anaitwa mwana wa Adamu. Atazaliwa mwana wa Adamu kupitia wewe kwenye tumbo lako la uzazi. Huyo na kujulisha mapema, iendapo kutokea kwenye tumbo lako la uzazi hicho kichanga kikaelezeka, mwite jina lake Joshua au Jesus au Yesu au Yesu, ukipenda jina lolote hilo, kwa Kigiriki, kwa Kiebrania, kwa Kiaramaiki, mwite jina lake Yesu, mwite jina lake Yesu, mwite jina lake Joshua. Joshua maana yake nini? Mariamu akataka kujua Joshua maana yake nini? Maana ndiye anayekwenda, anayekwenda. Hilo jina maana yake Bwana aokoa. Hilo jina Yesu, Yesu, Bwana aokoa. Kwa hiyo utamwita jina lake Yesu, maana ndiye anayekwenda kuingilia mahakama juu mbinguni na kushika mashtaka yote na kushika hati zote za mashtaka na kushika na kupangua samoni ya mahakamani, hati ya mahakamani ya mtu mmoja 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 kule Musoma, kule Tarime, kule Arusha, kule Tanzania, kule Msumbiji, kule Norway, kule Ujerumani, kule London, kule Sweden, Kule Australia, wanadamu wote duniani, mashtaka yote yaliyoko mbinguni ambayo wanadamu wote wameishikia hukumuni na Mungu amekataa wote, huyo Yesu, maana yake Bwana okoa, atakuwa na uweza na mamlaka ya kufika pale Mungu wa mbinguni alipo. Anaanza kusema, Baba yangu wa mbinguni, nimesimama kwenye mahakama kwa niaba ya Frida. Baba yangu wa mbinguni, naomba nisimame kwenye hii mahakama.
Nikatamani nifike, lakini nikashindwa, tulikuwa tuna mambo mengi. Siku ya pili tena nikashindwa, lakini jana tulikuwa tumeenda kumtembelea ndugu yetu mmoja. Tuliporudi tumekaa, naishi maeneo ya pale juu, tumekaa kwa nje. Mimi nikamwambia pale nasikia kuna nyimbo za Injili. Akaniambia vipi, unataka kwenda? Nikamwambia twende. Basi tukaondoka tukaja. Tulipokuja tulikuja tukawa tumesimama pale walipokaa wale wakaka wawili, na sisi tukawa tumesimama pale. Baadaye yule mdogo wangu akaniambia mimi naondoka. Nikamwambia basi wewe ondoka, ngoja mimi nifanyeje, nikae. Nikasogea pale nikatandika, nikakaa na mwanangu. Kwa kweli kilichokuja kunikuta, yani sikutegemea. Kwa kweli ni kama Mungu alikuwa ameona hitaji langu. Mchungaji alipopanda madhabahuni hapa, naamini mtu wa kwanza alianza kuniona mimi. Hanifahamu, simfahamu, na sijui ni kitu gani kilimgusa kwa ajili yangu, kwa sababu hakuna mtu hapa ambaye alikuwa ananifahamu yoyote. Nilikuja tu kama mgeni, kwa sababu ni mahubiri, haparuhusi, yani mtu yoyote anaenda. Sasa aliniita nikaja hapa mbele, akaniambia mama, nimekuona, mahitaji yako Mungu ameyasikia. Kifupi, mimi nina miaka karibia 4 sasa, nasumbuliwa sana na pingili na mgongo. Kiujumla ni mgongo, nasumbuliwa sana. Nimekuwa nahangaika miaka na miaka hiyo kunywa dawa, nikiwa nafanya kliniki Muhimbili, mpaka sasa hivi ninaposimama hapa bado na kliniki Muhimbili. Na hasa kipindi hiki cha baridi nimekuwa nikisumbuka sana, yani kiasi kwamba siwezi kulala bila kunywa dawa kutokana na maumivu nayoyasikia. Basi kidogo mdogo wangu akaniita, nikamwambia hapana, nikaenda, ila nikamwambia kuna Mungu leo kuna kitu ananitendea, naomba niache nirudi tena kule, takuja. Akaniambia wewe kuna mgeni, nikamwambia hapana, ngoja niende kwanza kwenye neno la Mungu. Lakini kwa kweli nilichotendewa hapa nilifurahi, kiukweli nilifurahi, nilitamani kupiga kelele. Yaani nilikuwa siwezi kusimama hivi tu. Kwanza vile alivyokuwa anaimba wanaabudu, mimi nilikuwa nimekaa chini nanyosha mkono nikikaa chini tu. Kile kitendo cha kuniambia simameni, tulisimama karibia nusu saa, nilishangaa kwamba nimeweza kusimama kwa ile tu nusu saa bila kuangalia kiti kiko wapi wala nini. Kwa kweli Mwenyezi Mungu abarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unaona? Kwa sababu kila nikienda, hata kama ni dukani, nikifika nitamwambia nataka hitaji fulani, naomba kwanza kiti niweke hapa nikae. Kwa kweli nilimshukuru Mungu, na dakika za mwisho kwa kweli niliwaambia hawa wadada, niliwafuata nikawaambia kwa kweli yule baba simjui, lakini nilikuwa natamani nimpe tu shukrani kwa kuona hitaji langu. Mimi nimetoka mbali na sijawahi kukanyaga hapa, lakini ameniona. Mimi nilikuwa naamini jana ilikuwa ni siku yangu ya kufunguliwa. Namshukuru sana Mungu kwa ajili hiyo, nashukuru na pia kwa ujio wa mchungaji. Asante sana.
Oh, Gloria na mkutano mzima tuinue mikono yetu juu kumshukuru Yesu kwa alichomtendea huyu mama katikati ya wote ambao waliponywa maajabu jana.
Baba yetu na Mungu wetu utupendaye upeo Bwana, ninaliadhimisha jina lako takatifu na kukutukuza, mwenye nguvu zote, mwenye neema, utupendaye, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakushukuru kipekee Bwana kwa sababu ya mapenzi yako makamilifu juu ya watoto wako Bwana Tarime, na zaidi sana Bwana kwa ajili ya mtoto wako Agnes ambaye ametokea Dar es Salaam akitushuhudia saa hii kwa habari ya ile kazi uliyoitenda kwa huruma zako, kwa sababu Bwana wa majeshi hukuangalia ya kwamba yeye anatokea wapi au ni kitu gani kinaendelea katika maisha yake.
Lakini moja kwa moja tangu mwanzo wa mkutano ukaliona hitaji lake, e Bwana, ukasema ya kwamba huyu mama asogee hapa mbele, na ndivyo ilivyotendeka, na akakutii akaja mbele zako, mbele ya umati huu unaotazama saa hii, ambao umesikia habari za vile ulivyomtendea huyu mama. Ninakutukuza mfalme wa wafalme, ninaliadhimisha jina lako Mwokozi wa ulimwengu Yesu, wewe ambaye ni kwa kusudi hili ulidhihirishwa upate kuziharibu kazi za yule mwovu Ibilisi na Shetani, ambaye kwa miaka mingi ametutia katika utumwa na adha na tabu na masumbufu, kama vile yalivyokuwa kwa Agnesi mtoto wako. Yesu, litukuzwe jina lako takatifu. Asante kwa utendaji mkuu, asante kwa uponyaji mkamilifu juu ya Agnesi. Na Bwana mabwana, utukuke milele, kwa sababu sio Agnesi peke yake, Bwana, wapo watu kadha wa kadha ambao umewakusudia tena siku ya leo. Mimi ndiwe mna jina lako, kwa sababu ndivyo ilivyo, utatenda Bwana, ndivyo walivyo watoto wako na uzima mkamilifu hata hivi leo, wasimamao mbele zako Bwana, wakikuinulia mikono, wakikutazamia kwa makuu matendo yako ya ajabu Bwana. Litukuzwe jina lako. Asante mfalme wa wafalme, tukuka hivyo milele na milele juu ya Tarime, jina lako likahimidiwe milele, watu wako wakakujua wewe mfalme wa wafalme Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nakushukuru, nasema asante Bwana. Ni wewe mfalme, ni wewe utupendaye. Nani kama wewe? Mbingu na nchi na zijawe utukufu kwa jina lako takatifu. Katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Amen.
Asanteni mno, naomba tukae, mkutano mzuri mno. Sasa mwogopeni yule aliyemponya Agnesi na mkutano mkubwa. Agnesi sasa hivi atakuwa sasa ndiye shahidi kwa familia ya kwao yote na marafiki zake na dada zake na familia na jamaa na majirani zake Dar es Salaam. Na wewe ni shahidi, hakuna udhuru. Agnes, Bwana aliyekuponya utasikia tena hilo tatizo wala lingine, atakufanya uwe shahidi mwaminifu kwake. Sasa wewe ndio unakwenda kubeba sasa jina lake Yesu na kulisambaza ulimwenguni kwa siku zilizobakia za maisha yako. Nipe Biblia. Na hii ni Agnes.